Okay, tunaendelea jamani. Next week naanza darasa la nani la self care. Self care. Wiki hii Ijumaa namaliza darasa la self love. Wiki iliyopita nilikuwa nafundisha self acceptance. Kwa wiki ijayo nafanya self care zote. Zote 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 zote. Skin care routine, body care routine, sijui hygiene routine, nails routine, hand routine, miguu routine, lips routine, mdomo, meno routine, wewe tu. Sasa hivi habari ya mjini hapa kwetu Bongo ni habari ya self care, self love, self care routine, skin care routine. Watoto wa skin care routine tujuane. Mm-hmm. So kama wewe utapenda kushiriki darasa na kukaribisha sana, ujiunge pamoja nasi, ujifunze. Namba yangu ya simu hii hapa, tuwasiliane, nikupe bei ya wiki 4, mwezi mmoja wa kusoma self care routine tu kama part ya feminine, ya kuwa mwanamke feminine. Lakini mimi huwa nashauri watu wasome the whole package ya miezi 3 ya feminine classes. Kama atashindwa na ata break in pieces kwamba nataka nifanye tu skin care, skin care, skin care, skin care, self care, self care, self care, hivyo. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo Jumatatu ijayo tarehe 10 mpaka tarehe 1 2 3 mpaka tarehe 8 namaliza. Ni close the chapter ya skin care routine. Kwa hiyo nakaribisha sana sana sana. Namba yangu ya simu hii hapa, tuwasiliane WhatsApp, nipigie au tuwasiliane na WhatsApp, nikupe package yako kwa bei yako, ujifunze pamoja nasi. Wenzio tuna glow, wenzio tunapendeza, wenzio hatuna stress za wanaume, sijui nani, sijui kanifanya nini, shoga kanitumbua, sijui shoga kanifanya nini, mwanamume sijui kanifanya tunajiinvest ili tuweze kuharvest. Ndo kauli mbiu ya mwanamke feminine, invest ili uharvest. Skin care routine, kama wewe ngozi lako hilo halijachangamka, limefubaa, njoo nikufundishe. Skin care routine kuna ya uso, nitakufundisha kuondoa pimples, nitakufundisha kuondoa pores, black spot, nini kila kitu, utang'aa, utapendeza, utapendeza, utapendeza tena. Unaona wadada wazuri kwenye video hapa? Yaani ndo kazi hiyo, ni kazi hiyo, ndo kazi ya mwanamke tangu alivyotoka kwenye tumbo la mamake, ni kujipenda na kujiweka sawa kama mwanamke, ndio aitwe mwanamke feminine. Sasa kuna wale ambao wanajisahau. Sasa kama umejisahau, ngozi yako haina ushirikiano, umejaribu kila kitu, wamekuzingua, wamekuchanganya, umetumia kila kitu hakiwezekani. Ni vile wewe hujui hatua za maisha ya ngozi ya kutengeneza ngozi yako. Umeshaenda kwa madaktari, wameshakupa madawa, hamna kitu, uko pale pale. Njoo mimi nitakusaidia kwa upande wa nje. Kwa ndani huko ni kwa madaktari, kwa nje nikusaidie jinsi ya kuhandle skin care routine yako upande wa uso, skin care routine yako upande wa mwili kuanzia shingoni mpaka unyayo. Sisi tunaelewana. Wale ambao mna makwapa meusi hayana ushirikiano, njoo tusaidie, kusaidie. Ni aibu kukutwa na mwanamume una makwapa meusi. Wale ni mapaja yetu hatuna ushirikiano, njoo nikusaidie kuondoa weusi. Sijui nimeshapaka hili, nimepaka hili, sijui nimepaka kiasili haijatoka. My dear, unakosea, njoo tukusaidie. Haya, wengine ndo mnajiita mafemini, lakini tukikuangalia mkononi, mguuni, miguu meusi, sura nyeupe, miguu meusi, mikono kwenye hivi viganja hivi, huku kwenye vidole, huku kwenye knuckles ni mweusi, alafu huku juu umepiga makeup, wewe ni mweupe kuliko ukuta. Njoo tukusaidie, unajiaibisha. Sijui tunaelewana. Miguu meusi, ngozi ya shingoni kushuka chini nyeusi, usoni kwenda juu ni mweupe. Njoo tukusaidie, bado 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 kabisa. Haya, wengine ushakutana na wanawake ambao wana rangi moja kutoka kichwani kwenye nywele mpaka kwenye uwayo, kila sehemu ni rangi moja. Sio kwamba tu wanatumia zile kliniki zile za kujitundikia madrip ndo wanafanya even tone. Mimi na watu nawajua ambao hawafanyi hizo kliniki, wao ni skin care, skin care, skin care wanafuata. Haya, tuje kwako wewe ambaye unaoga, tueleze unaogaje. Njoo nikufundishe jinsi ya kuoga. So unajiburuza tu na kipande chako cha sabuni, maji, kwenda. Unaenda kukaa juani, unashinda juani, ngozi inaungua inaungua. Yani wewe ulizaliwa mwanamke una rangi yako fulani hivi amazing. Sasa hivi tukikuangalia kama tukutambui. Ni kama tukutambui, hatukuelewi ni kitu gani. Huku mweusi huku mweupe. Upake sunscreen, upake sunscreen ya mwili, upake sunscreen ya uso, upake sunscreen ya mkono, upake sunscreen ya miguu, upake sunscreen ya mdomo. Yaani upo upo tu. Yaani mradi bwana siku zimeenda.
Kwa wale ndugu zetu wa kiume mnaoenda saluni, mababa shop huko, ukitoka huko umenyolewa lakini umeachiwa magonjwa ya pimples, nina jambo lenu. Njoo WhatsApp, namba yangu hii hapa. Bei sana, yaani nikikufundisha utanishukuru milele. Jinsi utakavyowaka hakuna mfano. Kuna watu wa aina mbili huku duniani, wanawake na wanaume. Wanawake wanaitwa feminine, wanaume wanaitwa masculine. Ushakutana na mwanamume masculine wewe? Yaani ukimuona tu utampenda. Ni wale wanaume wanaojipenda lakini sio mashoga. Ni wakaka tu wanajipenda. Mwanamume akijipenda haimaanishi ni shoga. Wewe tuletee kauli zako mbiu, mwanamume anatakiwa akae ovyo ovyo, sio akae asijipake mafuta. Ni sawa, hiyo ni kauli yako. Wacha wenzio wapendeze, sawa eh? Maisha yenyewe ndo haya haya. Hatuna maisha mengine. Tukitoka hapa tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Tumia fursa zilizowekwa. Jipende, mshukuru Mungu, fanya maisha, utaona, utaniambia. Nina watu nimewafundisha zaidi ya watu 300, mabinti 300. Kwa hii skin routine wameweza kufanikiwa kimaisha, sio kwa kudanga, bali kufanikiwa kimaisha. Wamefanya kazi, wamejipenda, wamejithamini, wamejikubali, wameingia kazini, wamepiga kazi, wakafanikiwa kiuchumi, wana maendeleo yao, wana nyumba zao wamejenga, wana kila kitu. Njoo nikusaidie mpendwa. Acha kuuliza watu sijui unadanga, sijui mganga wako wa gani, sijui mchawi wako anapatikana madhabahu gani. Hiyo kitu achana nayo. Mchawi mkubwa wa maisha yako ni wewe, na mchawi Mungu aliyemweka chini ya jua ni elimu. Tafuta elimu kwa namna yoyote. Ndio maana Biblia inasema tafuteni, ikamate sana elimu, usiache iende zake. Kamata elimu aliyokupa Mwenyezi Mungu ya Injili, ya neno la Mungu, alafu kamata na ile elimu ya jamii, elimu education ya kukufanya wewe kutoka kwenye umaskini usogee kutoka hatua moja hata nyingine. Sasa na miili yetu pia ina elimu. Skin care routine ina elimu yake. Ukishaweza kumesa hapo, utaona kila mtu anadanga, utaona kila mtu anajiblichi, utaona kila mtu anaenda kwenye uchawi, utaona kila mtu ana madhabahu ya kichawi anaenda kuitembelea. Kumbe wala ni mambo tu ya elimu. So nakaribisha sana, karibu tujifunze pamoja. Wewe mwanamke, wenye mwanamume, wote nawapokea. Wazee, vijana, wote nawapokea, nawafundisha. Wakubali kufundishwa, wataona matokeo. Please subscribe, like, comment na kushare kwa wengine. Subscribe na karibu sana WhatsApp tujifunze pamoja. Skin care routine, self care routine, wiki ijayo tarehe 10 mapema sana tunaanza darasa, usikose.